Rasmi Young African wameachana na kocha wao mkuu Pedro, na hii ni baada ya ushindi mwembamba dhidi ya KMC, na hii yote imetokana na matokeo mabaya ambayo wamezidi kuyapata mfululizo, zikiwemo sare za kufatana pamoja na sare dhidi ya mtani na timu kucheza chini ya kiwango. Hivyo Young African wamefanya makubaliano na kuamua kumfuta kazi kocha wao Pedro, na hivyo timu itabaki chini ya kocha msaidizi. Na hii ni maamuzi magumu ambayo yamefanywa na Young African kutokana na mwenendo wa timu, namna jinsi inavyocheza imekuwa hairidhishwi na kupata ushindi mwembamba na matokeo magumu. Na tukumbuke tu ya kwamba Young African wametoka kupata sare dhidi ya Azam, wakaja wakapata sare dhidi ya Simba na wametoka kupoteza kombe la Muungano Cup ambalo mtani wao Simba aliweza kuchukua kwa kupitia mkwaju wa penati ambao ilipigwa na Selemani Mwalimu na timu imekuwa ikicheza chini ya kiwango ambacho Young African wao wamezoea kuiona timu yao ikicheza, hivyo wameamua kufanya maamuzi magumu ya kuachana na kocha Pedro, na sasa hivi Young African haitakuwa tena chini ya kocha Pedro na itakwenda hivyo hivyo mpaka msimu utakapokwenda kutamatika, na Young African ndipo atakapoleta kocha mwingine, na inavyosemekana na Young African macho yao bado wameyapeleka kwa Nasreddine Nabi au Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania. Je, ni nini kitatokea? Young African ni kocha gani ambaye watamleta? Nafikiri tuendelee kusubiri na kuangalia ni maamuzi gani Young African watachukua na kumleta kocha gani ambaye anaweza kuja kulisi mikoba ya kocha Pedro. Kwa hiyo mpaka sasa rasmi kocha Pedro si tena kocha mkuu wa Young African. Maamuzi haya ni maamuzi sahihi kwa Young African au si maamuzi sahihi? Lakini wewe mpenzi wa soka na wewe ambao unaifuatilia Young African, nafikiri unajaribu kuona ni namna gani Young African anacheza katika hizi game za mwisho. Je, inakuridhisha au la?